Babe, hapa ndio nyumbani, feel at home. Kama Nairobi, unajua vile tulipatana Nairobi, so that sikuwahi kuleta home, ni kulingana venye nimeona vitu umekuwa unanifanyia, nimesha kuleta hapa ndio home.
Hey, babe, hapa ni wapi kwani?
Hapa ndio home.
Ai, uko sure tujapita kwenyu huku chini? 'Cause hapa hapafanani na kwenyu.
Hey, hapa ndio kwetu, kwani hapa fanana ji mng'aro unajua tukifika town huko tunakuja na badilisha badilisha tu. Hata mzee yako wako kwa nyumba.
Eh, ai hapana.
Wacha nikuletee keti ukae.
Eh, wewe hapana.
Babe, hapa ndio home babe.
Hapa ni home kweli? Uko sure tujapita boma yenyu mahali hapa?
Ai, home. Mimi nikwambia mimi ni Mluya na wewe ni Mkikuyu, lakini tutaendanisha tu.
Ai, hapa no.
Eh?
Eh, hapa nitaanza aje?
Wacha nilete kiti tukae.
Eh,
Mzee atakuja. Hivi huku viti, hata hii viti ya uona hata una atibata nini hapa hakuna.
ai, huku hapana. We.
Just have a seat.
Ai, sasa hii ni kiti.
Eh, hiyo ndio iko.
Wa,
Tavumilia tu, maisha sasa hii ni maisha ya town. Sasa hapa tumeingia reserve. Unaona wanasemanga ukienda penye wanaiba we pia iba. Ukienda penye wanafanya nini we pia enda vile kunaenda.
hapa hapana.
Sasa babe, hapa ndio home. Hapa tunaweza lima mboga, tunaweza panda mihogo, tunaweza fanya maendeleo, hata kuku tunaweza jengea pale kwa ukuta nyumba yetu ya kuku. Unajua uko na plani mingi, lakini ndio ile nyumba tulikuwa tunaishi pale Nairobi ilikuwa kidogo. Kama ulikuwa unataka tufuge kuku pale, sasa kuku zingekaa aje hapo? Si unaona nimeamua afadhali kuliko vile tulikuwa tufuge huko kuku. Nimeamua hiyo maendeleo yote investment, ukuje ukae home. Hapa shamba inaanzia hapa inafika huko. Hata si shamba sasa tuwezi tembea tukamalize, nitaka gari.
Ah, lakini huku hapana.
Hmm?
Huku ni msituni sana. Ona tu venye ni msituni huku.
Babe, mimi nakwambia wachana na msitu.
Eh, ona tumepita tu boma mingi huku.
Sasa unajua hizo siku
Umekuja huku kwa msituni. Eh,
ningekwambia babe ati kwetu ni reserve ungenikubali, lakini uona nimekuleta, kubali, isha happen.
ah, huku hapana. Huku hapana.
Eh?
Eh, huku ni msituni sana.
Wacha niite mzee pia ako mzee.
Ndio huyo.
Wacha niite mzee. Mimi nikwambia, mimi hakuna haja. Unaona town huko tuko tukikazi. Wacha wewe baki hapa, mimi nirudi huko nibangaishenge nikutumia nikutumia wewe.
Mimi hapa siwezi. Eh, huku hapana. Mm-mm. Huku ni msituni sana.
Babe una habari ya mzee?
Eh, mtoto wangu mzuri,
Weka kiti hapa, tumefika.
kufika, mko wazima?
Haya, habari ya masiku mzee.
Sawa.
Heshima, heshima, heshima.
Mtoto nisalamie, mko mzima?
Tuko wazima.
Sawa sawa.
Mm.
Mbona mnapiga kelele ya nini hapa kwa boma?
Hii imekuwa tu stori zetu mzee.
Mm.
Huyu ni msichana wako, nimekuwa nimemtoa huyu ni msichana tumepatana Nairobi huko, so that nimekuwa nimeonelea kuja hapa msaidianenge vile wewe pia naona uzee pia imeshaingia, unatumia rungu nini nini. Sasa nimekuwa nimeona at least nimleta hapa msaidianenge kazi kazi hizi.
Sawa, kama ni msichana songeleta Mluya huyu, namuona ni kama Mkikuyu.
Huyu ni Mkikuyu lakini mzee mimi
Mm. Utaweza maisha ya Kikuyu?
unajua mzee, sasa hiyo wewe penye umeanza kujiweka standard, kwani mtu mwenye anawezana maisha ya Mkikuyu anakuwa mtu gani? Eh?
Maneno ya tauni najua ni ngumu. Huyu amezoea tauni na unamleta usafu hapa, ataweza kweli?
Mzee, sasa naona akili yako na ya huyu msichana inataka kuanza kufanana, kwa sababu kitu yenye tumekuwa tunagombania ndio hiyo yenye wewe pia unatoka nayo huko ndani.
Mm.
Unaona mzee, kitu yenye iko mimi nakujua, mimi siwezi enda kuchukua kina Akinya au Atieno au wenye wamechapa chapa. Mimi nachukua mtu kama mimi mwenyewe vile unaona mimi mwenyewe si mimi ni smart, lazima nikuwe na kitu smart, eh?
Sawa, kama mtakubaliana mtakaa, mimi sikatai.
Ah, mzee umeanza kuongea. Babe, huyu ndio mzee wangu. Vile unamuona anakaanga tu hapa peke yake, shughuli zake tu ni hapa hapa. Sasa mnaweza saidiana mkaanza kufuga makuku manini. Mi nikitumanga tu pesa nikiwa huko nitakuwa nawatumia pesa so that mkuwe mnafuga makuku hapa.
Hapa ni kwa msituni sana.
Hmm?
Hapa ni kwa msituni sana. Tutakaaje huku?
Sasa wewe
Si hata huku monkey zitatukula.
mangi hakuna story na mangi. Mi sasa hii
Huku tutaishi aje sasa?
babe,
Sasa anaishi aje peke yake huku?
babe sasa utaki story zangu.
Ah, mia huku hapana, turudi tu Nairobi. Mi sitaki huku.
Ah, babe sasa hiyo ni gani?
Mi sitaki, twende tu na wewe huko ama tukae huku wote.
Ah, mi maisha ya Nairobi, wacha nikwambie babe, mi nimekaa Nairobi, najua Nairobi vizuri. Nairobi maji tunanua, choo tunanua, mboga tunanua, chakula yote tunanua, lakini hapa hivi kitu yenye iko si mtapanda panda mboga hapa hivi, alafu then kila kitu mtakuwa mnafanya tu mkiwa sawa. Hmm?
Huku sitaki mimi. Mi sitaki.
Hmm? Ah, babe, wacha hiyo maneno yako hiyo.
Mi sitaki kukaa huku.
Hmm?
Nimekwambia wewe naye chagua msichana hata kama ni Mluya ama Mteso ya Rusafu hapa mkae. Wasichana wako wengi.
Mimi vile unaniona nakaa kuoa Mluya ama Mteso. Mzee, nimekukataza mzee. Penye unaenda unaanza kunikosea mzee. Nyamaza.
Nimenyamaza lakini utajionea.
Nitajionea nini?
Ndio hiyo msichana nataka naongea vingine, naona naongea vingine.
Mimi wacha nikuambie, huyu ndio type yangu. Na kama unaona vitu umeanza kuleta tengeoa Mteso nini Mluya nini nini. Mimi niende nakae na Wateso wale watu Wateso au mimi nakaa kuoa Mteso.
Sasa nimekuachia amua yenye unafanya ufanye.
Ah.
Mkikosana mtakosana, mimi tu ndio nitakuwa.
Hapana babe, mi nataka tu turudi tu Nairobi na wewe. Mi sikai huku kwa msituni.
Ah. Babe, mimi nimekuambia maisha yenye ilifanya mimi nikatoka Nairobi, kwanzia nikikuoa. Nimeona miradi zako ni mzuri sijakataa, lakini space pale. Kale kanyumba kama bati umelipa shilingi 4,000. Shilingi 4,000 na hapa hapa naishi free. Kitu ya mimi nimeweza kuambia maisha ya Nairobi imekuwa imenishinda na wewe. Ndio maana nimekurudisha mimi nirudi huko kazi. Kama unaona sasa maneno umeanza tuturudi na wewe Nairobi, hiyo tuwezi kubaliana. Hiyo nimekataa.
Mi babe huku sitakaa. Mi sitakaa kwa msituni monkey zinikule. Afadhali tu nirudi Nairobi. Mi sikai huku. Kama hatuendi na wewe huko mi sikai huku.
Kama ukae, mimi nimeshakwambia. Wewe kama unataka enda.
Ni sawa basi, we baki huku kwenyu basi. Mi sitakaa huku kwa msituni. Nilikuwa nimekuja na fare yangu hata wacha niende. Mi sitaki.
Babe, tunakuja na wewe na unaniacha sasa.
Mi nimeenda kwetu. Mi sitaki huku.
Ai.
Nilikwambia
Sasa mzee.
mtakaa, nilikwambia mtakaa. Sasa unajionea na macho we mwenyewe.
Mzee sasa unajua mpya nilikuwa nataka yako sifa kwa hii area. Mimi pia watu nikitembea yako na bibi waseme ah, huyu mtu alioa, ai alioa mali safi, de mrembo. Tena bibi yangu pia unajua mimi nilikuwa nimetafuta tu jina ili wajueko nilioa Mkikuyu. Unajua kuoa Mkikuyu sasa ona vile vitu yenye wamenifanya hii.
Nimekwambia bibi ya
Na mzee pia ndio umeleta kiherehere. Wacha kuniambia, unaniambia ni?
haya, ndio hiyo, mwende mwelewane.
Amuka utoke enda kwa nyumba. Vitu yako wewe ndio umeleta maneno.
Wacha niende, hata nimenikasirika.
Kwa nini wewe ulikuja na maneno ati nioe Mluya? Wewe ndio umefanya akakasirika. Wewe ulikuja ati nioe Mluya, nioe Mteso.
Ungeoa Mluya.
Si wewe ndio umefanya akakasirika. Kama wewe ndio baba mkwe, huwezi karibisha mgeni vizuri useme ati nini, unaanza kusema ati oh, ameoa Mkikuyu, ameoa nini? Kwani wenye wanaoa Wakikuyu wanakuwa wanyama? Ni wewe ndio umekuja na idea sasa akaona ati mimi ni sifai. Hiyo wewe pia ndio mjinga mwenyewe, mzee mjinga sana. Nyinyi ndio mlioanga wanawake wenye hata huwezi tembea nao hata wakakaa mbele ya gari. Mlikuwa mnaweka hata wanakaa kwa viketi za nyumba. Sijaribu hata siku hii kuja na mgeni, sitasema wewe ni babangu. Nitakuja na mgeni na nasema wewe ni jirani. Leta hapa mchezo yako hiyo.